Hapa tunatafuta kanisa la watu wanaokwenda mbinguni. Tunatafuta kanisa la watu wenye msimamo, sema amina. Mijitu ambayo haiyumbishwi hata kidogo, sema amina. Hatuko tayari kuyumbishwa. Ziwe habari mbaya, ziwe habari njema, ziwe habari kutoka kuzimu, kutoka kwa chama cha wachawi. Watasema mchana, usiku watalala, lakini mteule wa Bwana hayumbishwi kushoto wala kulia. Amesimama imara, anakwenda na Mungu aliye hai. Hao wanaosema mabaya juu ya maisha yako, juu ya kanisa la Mlima Faraja, hao wameshindwa kwa maneno yao mepesi. Hawawezi kutuyumbisha kwa maneno yao mepesi. Hawawezi kumuondoa mshirika Mlima wa Faraja. Tumejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu kamwe haitaweza kulishinda, kwa jina la Yesu aliye hai. Anayeelewa sema amen. Sema amen. Hatujajengwa juu ya sifa kwamba tuheshimiwe sisi. Mwenye kuheshimiwa ni Mungu aliye hai. Hatuna budi kunyenyekea, Kristo aongezeke kwenye maisha yetu siku zote. Ay. Hey, makofi kwa Yesu aliye hai. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuogopi vinyamkela, hatuogopi vifo, hatuogopi vikwazo, hatuogopi maneno yao. Hata kama wangeinuka zaidi ya 1000, tunawapiga kama mtu mmoja, kwa kuwa aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye kwa upande wao. Yupo Yesu Kristo aliye hai, Bwana mabwana, Mfalme wa falme, hajawahi shindwa, hajawahi kutuacha. Walipanga mabaya juu ya kanisa la Bwana, walipanga mabaya juu ya Mabuga, walipanga mabaya juu ya mama Mabuga, walipanga mabaya juu ya washirika, wakataka wawamalize katika maeneo yote, lakini Bwana amebatilisha mashauri yao, amebatilisha matamko yao, amebatilisha mipango yao. Haondoki mtu hapa, havunjiki moyo mtu hapa, harudi nyuma mtu hapa. Tunaenda na Yesu aliyetuokoa. Ay. Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yeye ambaye ni kanisa ni aliyeokoka na Roho anakaa ndani yake, na mwili wake ni hekalu la Bwana. Kanisa likijengwa, hata milango ya kuzimu haitalishinda. Niseme nisiseme, tangu mwaka huu hili kanisa halitakuwa linatembea wala kukimbia, linakwenda kupaa kama tai. Huu ni mwaka wa kupaa kama tai. Nasema huu ni mwaka wa kupaa kama tai. Maana kama ni pesa za kazi ya Bwana, ninaona watu wanatoka humu humu wanabarikiwa, watatoa pesa. Mojawapo ni wewe na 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 wewe. Ay. Rabo sakamoria.
Yule Yesu mtenda miujiza anatenda maajabu katika kanisa la EAGT Mlima wa Faraja chini ya Askofu Aidan Mabuga. Usipange kukosa katika ibada zetu za uponyaji na kufunguliwa kila Jumapili saa 9:30 jioni hapa hapa EAGT Mlima wa Faraja, ilipo Nyerere Road, Mchicha, Tazara, jijini Dar es Salaam. Karibu waabudu nasi Jumapili hii. Ibada ya kwanza ni saa 12:30 asubuhi. Ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Na kwa maelekezo zaidi jinsi ya kufika, tupigie simu nambari 0755 65 67 49. Nasema hivi, wengi wamepokea miujiza yao na sasa ni zamu yako. Watu wote mnakaribishwa.
Namuona Yesu hapa.